Erocube Actus. Okay, wapendwa watazamaji pia wasikilizaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii, Kako Rich Ruud Rajkan nakuja tena na Achille Argus.
Mimi hapa.
Anamwitaga Yesu mweusi. Kangu Achille Argus, karibu tena.
Starehe, nafurahi sana. Salamu kwa watu ambao wanatuangalia saa kama na hii, nafurahi sana kuwepo.
Bwana, tuko wapi hapa? Kama ni kama vile uelezee watu ambao wako nyumbani, tuko wapi?
Yeah, tuko kwenye Ruby Guest Hotel, kwenye studio Creative Plus ambapo tulikuja kusikiliza album pamoja na watu wazima kabla kitu kitoke, kujiambia hivi kitu kiko kema hivi kitoke, wala tuchunge wala tu yeah.
Najua hii ni vitu vya Ulaya, kabla album haijatoka watu wanakuja sikiliza kwanza. Unaweza kutufasiria kidogo
Unaona, tunajifunza leo. Dunia ni ndogo sana, unaweza ukawa hapa Bukavu na ukajifunza mambo yanayofanyika New York, unaona. Alafu tulijifunza na tunajifunza namna gani kufanya vema pia, kama na
ilifanyika vipi? Sijui watu walikuwa wanaiona ama walikuwa wanasikiliza ama ilikuwa aje? Tuambie.
ilikuwa watu wanaketi alafu wanasikiliza, wana comment, wanasema kipi kilicho kiema, wanasikia kipi kupitia hiyo album, na wanaona tuongeze kipi tena ndani ya studio ama tutoe kipi hivyo.
Sasa kwenye comments ambazo zilitoka, sijui kwamba utabadili vitu kabla haijatoka ama utatoa tu vile sababu ishatoka tayari.
Kuna vitu ambavyo vinaweza kubadilika, vitabadilika, na ambavyo havitaweza kubadilika kwa muda huu vitasubiri kipindi ya pili ambao wanaitaga reedition. Ndani ya reedition inaweza ikaja miezi kadha, ila itakuja na mabadiliko.
Niliona watu kadhaa wameshauza tayari flash.
Ya, wamenunua.
Sijui kama ukikuja badilisha itakuwaje
Amna noma, kikubwa kimefanyika, kikubwa kimefanyika. Na tukisema kubadilisha sio kuchange yote, ni kuongeza tu katika kitu fulani, ni kaseti kamoja hivi, kushusha sauti fasi fulani, unaona maana yake ni hiyo hiyo, ila tunagusa tu kadogo hivyo.
kabisa.
Yeah.
Unaonaje siku ya leo?
Nasikia raha sana.
Nasikia raha sana.
Najua kuwa hapo nimefanya kazi, nimefanya sehemu yangu ya kazi, nachunga watu wafanye sehemu yao, wakinunua, wakifata, wakisambaza kwa wengine, itakuwa inanijenga sana.
Na album yenyewe inaenda kwa sijui nyimbo ngapi ama
Ina nyimbo 14 hivi
10, zinazungumzia nini kiujumla?
zinazungumzia utu kwa mtu, namna gani kuishi wewe na watu wengine, wewe na wewe mwenyewe, wewe na Mwenyezi Mungu, haijalishi namna gani unavyomuita.
Kwa na tunaona title ya album inaenda kwa jina la Ubuntu.
Yeah.
Maana yake nini kwa Kiswahili?
Ubuntu maana yake ni uutu, yani kuwa mtu.
Kuwa mtu.
Yeah.
Labda ni message kwa mafanzo wako kwa siku ya leo na watu wengine ambao walitamania pia kupata ile kitu wanaweza kaipata vipi, kitu kama na ile
Yeah. Message yangu ni moja ambayo ni message kubwa sana, na nawaambia mimi sina mafans, mimi nina watu wanaofanana na mimi na ni wengi sana, na wananisupport, wananipa nguvu.
kabisa.
Na waomba tena wafanye kama wanavyozoea kufanya, wakinunua album ambayo iko tayari galani, wakiniandikia kwenye page zangu Facebook, Instagram, ni jina ni Achille Argus, A C H I L L E espace A R G U S, Achille Argus, na wachukue kitu, ni kitu chao, wamenituma. Unaona, kila wakati nikipanda kwenye stage ni kama sifanye kwa ajili yangu, nafanya kwa ajili yao, na waletea tena kitu kingine ambao wanapenda, nataka wachukue, maana ni vyao.
Ndio. Kitu bora kabisa. Mtu ambaye atakuandika utani kidogo, mtu ambaye atakuandikia kuandika lugha gani? Sababu nimeona umechanga Mashi, umechanga Kiingereza, ukachanga sio Kiswahili, kuandika lugha gani?
Andike French lugha yote ile anayopenda tutajitahidi hata akiandika kwa lugha ya Kichina atatafuta mtu ambaye atafanya traduction ya, atatranslate ya.
Translate. Okay. Asante sana, ilikuwa ni Achille Argus pamoja na Kako Rich Ruud Rajkan kutoka Radio Sven. Nakuwa nakushukuru sana kakangu Jospin ambaye yuko nyuma ya kamera. Nadhani kama itakuwa ni baraka sana. Tukutane kwa siku nyingine.
Baraka sana. Yeah. Big up.
Okay. Erocube Actus.